Mheshimiwa DC, hakuna kiwanja. Hakuna kiwanja. Hakuna kiwanja. Sasa mnasemekana kuna kiwanja. Hakuna kiwanja. Hela tumetoa kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa ofisi. Hela tumetoa kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa ofisi. Mheshimiwa, hata na mimi nimetoa hela. Nimekupa wewe. Hiyo ndio chanzo. Mimi najua mfululizo wa hizo viwanja.
Ananijibu mimi hivi. Kuanzia leo mimi Festo Shemu Kiswaga, mkuu wa wilaya ya Monduli, nafuta rasmi jembe linaloitwa jembe la busara, lilikuwa ni la wizi. Asije akajitokeza mtu yeyote ambaye atasema ana shamba kule, ambaye atasema na kiwanja kule, ambaye atasema na haki kule. Ni marufuku eneo hilo, kwa sababu eneo hilo ni kwa ajili ya malisho ya mifugo yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji hiki pamoja na wenyeviti wa vitongoji wote, mfahamu kwamba katika historia ya jembe la busara halipo. Jembe la busara limefutwa rasmi kuanzia leo. Kwa hivyo wenye mifugo eneo lile mnafahamiana huwa mnaenda kulisha wakati gani. Hakikisheni mnaendelea kulilinda, kwa sababu maeneo ya malisho kwa wilaya Monduli sio lazima yawe ya kijiji husika. Mnakubaliana kwamba mnalisha wapi. Kwa hiyo na wakabidhi wananchi kulilinda eneo hilo, maana mlinzi wa mali za kijiji ni mwananchi mwenyewe. Sawa sawa. Mimi na maskari hatuwezi kuja kulinda ardhi, kwa hiyo mtalinda nyinyi wenyewe. Haya ndiyo tuliyokubaliana na mwenyekiti wa kijiji cha Moita Bwawani, rafiki yangu Bruno, na watu walioko mule ambao wamejenga mule waondolewe mara moja. Ninawapa wiki moja peke yake, ahamishe huyo mtu aondoke sehemu nyingine, maana eneo lile ni kwa ajili ya malisho ya wananchi wa kata ya Moita. Sawa? Mpaka kati ya kijiji na malisho utaendelea kuwa lile jembe la kwanza hili hapa linalopakana kabisa nyuma ya serikali ya kijiji na bwawa hilo lilindwe. Sawa sawa, kwa sababu nimeshafuta viwanja hivyo vyote kwa sababu ya ukiukwaji wa taratibu na sheria, kwanza za kupokea hela, lakini pili za halmashauri, ili kusudi wananchi hawa pesa yao walioitoa ije kuwa na thamani baadaye. Baada ya kuwa nimefuta sasa utaratibu kama kijiji sasa, kama kijiji kinataka kupima au kutafuta viwanja, basi utaratibu ufanyike kupitia afisa ardhi huyu hapa na hawa hapa. Hawa ni wasomi wabobezi.
Tulimaliza migogoro yote na tulikubaliana na wananchi kwa mikutasari, na mikutasari yote ninayo hapa Mheshimiwa DC. Lakini la pili, tukakubaliana tujenge ofisi ya kijiji kwa kutumia rasilimali viwanja, ambao tulikubaliana wote kwa mikutasari zote ninazo hapa. Mikutasari ya halmashauri ya kijiji. Umeona Mheshimiwa DC, tukakubaliana kama kijiji inayojitegemea. Nyewe watu wa Kilimatinde nyamazeni tu, tutaenda vizuri, tutaenda taratibu. Nikasema
Nimeonewa. Kwanza sikiliza tu, nisikilize. Nimeonewa kwa sababu kwanza mkutano huu sio mkutano mkuu wa kijiji cha Moita Bwawani. Ni mkutano wa kata. Na mgogoro huu ni mgogoro wa kijiji. Na ardhi hii ni ardhi yetu.
Na DC hawezi kufuta.
Kwa hiyo mimi nikuhakikishie tu, DC hawezi kufuta. Ni maamuzi yetu ambayo tulikubaliana wote.
Kwa hiyo unapingana na DC kwa maana hiyo?
Sio kwamba napingana.
Sio kwamba napingana, si kikao sahihi, si kikao sahihi ya kutoa maamuzi.
Yeye ana
Gilia haina jina. Kwanza nikuhakikishie tu kwamba ni vijiji vingine ndio viko hapa, wanaolalamika ni Kilimatinde.
Mimi naitwa Moses Konasei, ni mwenyekiti pia wa jumuiya ya wazazi kata Moita. Alafu pia mimi ni kiongozi wa mila na desturi. Kuhusu hii swala la mgogoro wa Moita, nashukuru Mungu, huyu leo ameweza. Huyu leo ameweza. Tatizo la migogoro ya hapa ni swala la mwenyekiti wa kijiji na serikali ya kijiji pamoja na kundi lake analofanyaga hivyo. Na naamini itakuwa imeenda sawa. Kama anaona DC hajamfanyia haki, aende mahakamani. Tulichotaka wanamwita ni hii. Huu mgogoro umeanza 2021 mpaka na leo hii. Tunashukuru Mungu. Na imekuwa desturi ya kila DC. Maisumba amekuja hapa, amekuwa na gumzo kwenye maamuzi. Nasari amekuja hapa, amekuwa na gumzo kwenye maamuzi. Huyu Kishaga yuko hapa ametoa maamuzi. Hii ndio kitu tuliosubiri wanamwita. Mimi ni mzaliwa wa hapa. Mimi ni mzaliwa wa hapa. Mpaka sasa hivi bado naishi Moita. Kwa hiyo kama anasema